Mimi naitwa Ali, karibu kwenye nango na Uchebe. Uchebe kwema?
Kama unavyoniona niko njema kabisa asubuhi na mapema.
Uchebe Pub.
Ya, kama kawaida.
Leo tunaokota.
Wanakwambia kwanza kuokota si jambo la kawaida tu.
Hebu niokoteshe.
Mimi na wewe tena hali.
Oa, hebu naokota hapa mapema tu leo na mapema tunaokota hebu.
Tumalize kwanza, ngoja kwanza.
Ah, mapema waone pale Uchebe Pub, hebu tuokote bwana.
Yaani
Waone watangazaji tunaokota mapema.
Kwanza usimame unavyo feel the vibe.
Tunaokota mapema Uchebe Pub. Inapatikana wapi Uchebe Pub?
Mbeya kama kawaida.
Na iko Mbeya.
Mbeya mjini, uwanja wa ndege wa zamani, ukifika pale una stress zako, nenda kile kiwanja kina uhakika kwa sababu kina mbuga wa kutosha, nyama. Umeelewa? Ni mbuga ambayo imechangamka, alafu ina wanyama wa kutosha. Umeelewa? Vinywaji baridi, vinywaji vya moto vipo, misosi ya uhakika. Kwa hiyo unajienjoy, una enjoy, unajidai. Umeelewa? Kwa hiyo tunavyokuambia feel the vibe. Hakika ukifika pale, oya, kama una mikosi na nuksi
Zinaondoka. Kwa Dar es Salaam vipi?
Kwa Dar es Salaam Tunakuja hivi taratibu taratibu.
Dar es Salaam ndo Alabata.
Suni nikipata eneo na mimi nitawekeza. Lazima nihakikishe feel the vibe Mbeya na Dar es Salaam lazima turuke naye. Yeah.
Uchebe, tumeshuhudia mashindano ya Mapinduzi Cup tayari Young Africans uso kwa uso na Chui kutoka misitu ya Alizeti. Hawa ni Singida Black Star. Ingawa watu wengi wanaona hii ni mechi ya ndugu. Mmepeana wachezaji maarufu Chakei, mmepeana kina Damalo. Sasa muda wa kupeana tiketi ya kwenda fainali. Unazungumziaje?
Najua anayezungumza anaumia sana na anatamani kweli kuja kucheza na mimi, umenielewa? Na moja ya vitu ambavyo katika dua zake anaomba ikiwezekana nani Azam amlegezee kamba afike wapi fainali akutane na Yanga. Sijajua kitu gani alichomisi kwa Yanga, sijajua, kwa sababu kama sasa hivi sisi wana Yanga, Simba tumekula nyama yote, kilichobaki tunatafutiza kwenye mfupa, nyama iko sehemu gani tule. Simba tumemmaliza, hana sehemu ambayo tunasema labda kuna steki kubwa ya kukata tule tukajidai tukashiba, haipo. Kwa hiyo mimi nachoamini, hayo ni maneno ya mfamaji. Anasema mfamaji akosi kutapatapa. Mimi na Singida ni big, yani big mechi, yani mechi yenye ushindani. Hivi siku zote unaenda yani mchimba madini anachimba sehemu ambayo hana uhakika na madini. Nimemfuata Singida kuchukua wachezaji kwa sababu ana wachezaji wazuri. Hata mwenyewe kipindi vile alivyokuwa na wachezaji wazuri nilikuwa sichukui. Sema yeye alivyokuwa na wachezaji wazuri nilikuwa sichukui. Nilikuwa sichukui hali sema. Sasa hivi ana wachezaji gani nichukue pale? Nimechukua TRA mchezaji mzuri. Nimeenda Singida mchezaji mzuri. Sasa hivi nimeenda hadi Poland. Mbona azungumzi? Kwa hiyo mimi nikikutana na Poland marafiki. Nikikutana na TRA marafiki. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa nachukua kwake wachezaji wazuri, nimemfunga mara ngapi? Na yeye ajitengeneze kwenye swala la kiuchumi, awe vizuri. Uongozi awe nao mzuri, ili aweze kufanya haya niliyoyafanya mimi. Ila vinginevyo akiendelea kuleta propaganda zao, tutamfanya vile tunavyotaka. Akija asubuhi tunapika supu. Akija mchana inakuwa pilau nyama. Akija jioni inaweza tukala hata mtoli. Mtoli si lazima uwe na nyama au vipi? Kwa Simba kama kitoweo tu kwa Yanga. Yeye aseme kipi ambacho labda sasa hivi anaweza kaa anaumia sana. Kwa mfano Singida akifungwa na Yanga, kipi kitachomuumiza sana? Ni wivu? Atuambie ni wivu wa nini? Ni kiwango ndio tukubaliane hoja. Yanga ana kiwango bora kuliko timu zote.
Kama
leo hii ninavyozungumza, unajua mimi nikizungumzaga kwa sababu sio kelele zangu, sijui labda kupangilia hoja ipasavyo, wananionaga kama mwendawazimu. Ila leo mimi nakwambia kwa umakini unaofanywa na uongozi wetu wa Yanga, hasa kwenye usajili, kuunda timu iwe bora kuliko leo hii. Itafika stage tuletee timu yoyote Afrika hii, tutaitikisa tunavyotaka sisi. Wewe unayemuona giant wa Afrika, tutakwambia we kama umekamilika, kipimo chako cha kwanza kacheza na Yanga. Kama zamani tulivyokuwa tunasema wewe kama unajiona kweli kidume kacheza na National Real. Lakini leo safari hii tunakuelekea, kila mtu Afrika anakuambia wewe kama unataka uonekane ni bora, umefanya usajili mzuri, una uwezo kupiga mpira, kakutane na Yanga.
Ndio tunakotegemea sisi, tunakotazama. Leo hii tumewaonyeshea taifa na mataifa kwa ujumla. Sisi tuna uwezo wa kuhudumia mataifa na taifa letu kwa ujumla na tukaonekana the best one. Leo hii tumepeleka timu ya taifa kwenda kushindana na wachezaji wa kulipwa. Leo tumepeleka ukuta wote pale. Ukimwondoa Haji Mnoga, wengine wote ni Yanga. Uongo kweli? Leo Daiz anafunga goli, anashangilia kama amecheza na Barcelona. Wakati alienda kumdisturb ni nani? Anakutana Mwamnyeto, anakutana na Baka, akichelewa anamkuta Mohamed Hussein. Hiyo ndio Yanga. Unaenda ukiangalia hapa katikati, kuna wakati tulionekana kama tunataka kusumbuliwa, tukamtia Mudathir Yahya pale, toto mnyumburifu mwenye maarifa yake, akawatikisa kwanza kabla kazima, wote wakatulia, wakaanza kuangalia hawa wachezaji wametoka Madrid kama nikotoka Midaiz, hawa wachezaji wametoka Barcelona, hawa wachezaji mbona sikutani nao kule England? Tukaambia ni hawa ni Bongo. Mnayosema Bongo bahati mbaya, hebu angalieni vitu kama hivi. Leo tunavyokuja tunawarudisha wale, tunawaweka hapa, tunakutana na hivi nani kina Nyonyise sijui hao, tunawafanyaje hao?
Lakini Uchebe hapo umezungumza vizuri. Lakini kuna story kwamba Yanga imefeli madirisha matatu ya usajili. Kila mwaka Yanga inafeli kwenye usajili. Na umezungumza mnataka kuiona Yanga kwenye levels ambayo ukitaka kuona timu yako bora kacheze na Young Africans. Lakini Yanga muona inatajwa imefeli kwenye usajili madirisha matatu, kwa maana misimu mitatu mtawaliwa Yanga imefeli kwenye usajili.
Nafikiri si kweli unavyosema Yanga amefeli kwenye usajili wa madirisha matatu. Tunamfananisha na nani aliyefaulu zaidi ya Yanga kujifananisha yenyewe? Au nadanganya mwandishi Ali? Sema hapa.
Ndio.
Yanga ilikuwa haifananishwi sasa hivi kwenye usajili wa Yanga, haifananishwi na timu yoyote kutoka Tanzania hapa. Inajifananisha yenyewe kwamba Yanga ya msimu uliopita ilikuwa bora kuliko msimu huu. Yanga ya msimu huu imekuwa ni bora, yani ya msimu uliopita imekuwa ni bora. Yani inajifananisha yenyewe. Sasa unasemaje amefeli? Anajifelisha mwenyewe. Eti anajifelisha mwenyewe.
Yaani kila mkileta wachezaji wanakuwa wana flow hawa.
Ngoja sikiliza, anafananishwa na nani? Nani wa kufananishwa naye? Kwa leo mimi nakuja kuambia ipo hivi. Yanga siku zote sisi tunafanya kitu kizuri, ila bado tunaona hatujafanya vizuri. Sisi hatuna kiu ya kulizika haraka. Yaani mimi nikikuchapa kofi kama mwanajeshi, pa! Hasira ndo nakuwa naamsha sasa. Na kuongeza, naongeza nguvu. Naongeza nguvu, ndo mtu anasema mbona kofi lililopita kama lilikuwa lina afadhali kuliko hili tena, kuliko hili. Ndio maana Yanga kila siku anaendelea kuzungumzwa Yanga, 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 Yanga. Hao wengine ndio wanaishia sasa, wanaangalia Haijafeli.
Kwa hiyo Yanga haijafeli kwenye usajili.
Haijafeli. Yanga labda uniambie nani?
Andrew Biel yuko wapi? Boyeli.
Andy Boyeli wote tunajua alikuja kwa mkopo. Ilikuwa ni mali ya mkopo. Tuzungumze ukweli, sio tunaficha. Yanga tukumsajili mchezaji yule kwa, ulisikia kuna dau lolote la Andy Boyeli ambalo liliwekwa? Alikuja kwa mkopo, uwezekano waliotuletea kwa mkopo wanamhitaji. Sisi tuna haki ya kugoma.
Musa Balakonte.
Musa Balakonte hujamuona jana Mapinduzi amecheza?
Lakini sio yule ambaye mlikuwa mkimtaja.
No, yani unajua kitu kimoja ipo hivi. Kuna kuamka na siku mbaya kazini. Umenielewa? Kuna kuamka na siku mbaya kazini. Mimi nawaambieni, still Musa Balakonde namba 6 kweli kweli liasilia ile jamaa. Ipo siku waandishi na wachambuzi watakaa kudiskasi huyu Musa Balakonde aliyemleta Bongo ni nani?
Na Doumbia.
Baba, nasemaje? Sio na kama tunaelewana. Yaani Yanga kwenye kipimo chake leo Doumbia tumchukue tumpeleke Simba anaanzia saba. Tuseme ukweli.
Waulize kule.
Waseme nani wa kumtoa Doumbia akae benchi pale Simba? Niambie hapa sasa hivi. Nani?
Simba Sports.
Simba. Doumbia tunawaambia Doumbia huyu hapa. Nani wa kumtoa Doumbia akae benchi? Huko Yanga tunasema amefeli. Maana kama amefeli Yanga, kuna mtu ambaye yuko bora kuliko nani? Na anapatikana wapi? Kwa nini usiseme Doumbia na mchezaji wa Simba nani mashine?
Sisi bado still bora. Umenielewa? Kwa sisi tunaangalia wapi hapa tupaboreshe zaidi, tunaboresha. Wapi hapa tufanye kitu fulani, tunafanya. Ndio maana watu wa Yanga siku zote huwezi kumuona mtu wa Yanga amelala. Muda wote anafikiria mambo chanya. Nini nifanye kwenye hili taifa? Leo Yanga tunaenda kuhudumia taifa na mataifa kwenye swala la football. Timu gani hapa sasa hivi inaweza kufanya ambayo Yanga anafanya? Ni Yanga ambayo anafanya.
Kwa hiyo mechi ya Singida na Yanga sio mechi ya mtu na kakake.
Hakuna kitu kama hicho. Anayesema mwambie hivi tumtoe Singida uje wewe.
Eh?
Anayesema mimi na Singida ni mtu na kaka yake, sio mtu na mjomba, sio mtu na nani. Tumtoe Singida basi aje yeye.
Mcheze naye.
Tucheze naye. Yaani akiona hajalizika, mimi ndio nimecheza na Singida. Aidha mimi nimemfunga Singida vizuri kabisa. Nimemnyosha ngalambati kama nini yani. Umenielewa? Samaki mkunja ngali mbichi. Sisi tunasema huyu tunamnyosha. Kabla hajakauka vizuri tunamnyosha. Akiona ameumia sana na yale matokeo, tukicheza kama ni saa 1 usiku, saa 3 usiku aje yeye. Tuanze naye. Tuanze upya. Ili aelewe kwamba hii Yanga sio ya kuizungumza kilele mama. Kwamba leo ndio maana ninazungumza hapa na ujasiri. Nina kiburi ambacho kinatokana na quality ya klabu yangu. Leo nakwambia, angalia, tumetoa safu ya beki yote iko kuhudumia, ilienda kuhudumia taifa. Lakini Mapinduzi Cup bado tunafanya vizuri. Wanachojiuliza, Yanga wanatudanganya kwamba kuna wachezaji wametoka. Mbona kama bado wapo vile vile? Nilishawaambia siku moja, Yanga hii kwa sasa hivi kama ratiba itakuja kubana sana TFF, nawaambieni hapa, kama ratiba mtaona imebana sana, ili kupunguza foleni, ligi yetu ishe kwa wakati, kila mtu awe anacheza mechi mbili kwa wakati huu, mmoja anapiga Mbeya, mechi nyingine Dar es Salaam. Wewe unakuwa unachagua. Mashabiki waliopo Mbeya wa enjoy Yanga yao kule, wanaona inavyopiga. Umenielewa? Na tuliopo Dar es Salaam tunaenda Benjamin Mkapa, tuna enjoy mechi nyingine. Umenielewa? Wakati huo na zote sasa, Mbeya tunashinda na Dar es Salaam tunashinda.
Sawa. Pia kuna mchezo wa nusu finali ya kwanza nafikiri ya kwanza au ya pili. Azam dhidi ya Simba. Wenyewe wanasema Azam wanajitapa kusema kwamba waga wanaenda kula tena utamu wa mnyama. Wameshakula utamu Dar es Salaam kwenye NBC, sasa ni utamu wa Zanzibar NBC Mapinduzi Cup. Yani jina tu limeongezeka mbele. Huku ni NBC Premier League wameshinda, sasa wanaenda kwenye NBC Mapinduzi Cup. Pia wanaamini Azam wanaenda kushinda. Lakini namna ulivyoona Simba na ulivyoona Azam, unaona kabisa Simba anaenda kugaa tena utamu.
Sahihi, sahihi. Unajua ukiwa wanasema yatima hadeki. Umeelewa? Na mimi ni subutu kusema labda hii kauli inawezekana ni nzuri au ni mbaya, lakini lazima kubali. Simba sasa hivi kasha kuwa mtoto wa kambo kwa Azam. Kwa hiyo Azam ni baba wa kambo wa nani? Wa Simba. Baba asilia ni nani? Ni Yanga. Mimi nimemhudumia, nimefika sehemu nimeona kiburi na kejeli zinazidi, nimemwacha. Azam akasema naomba nijaribu kuishi naye kama baba wa kambo. Nimempa majukumu hayo. Kwa hiyo sioni Simba kama anaweza kumfokea baba wa kambo. Kwa sababu baba wa kambo aliopo aliyekabidhiwa ana uwezo, ana kibunda. Alafu kiangalia familia anayeenda kuihudumia ndio hiyo sasa inatoka huku, hali ni ngumu. Akila kwake milo miwili amejitahidi, lakini asilimia kubwa ni mlo mmoja, anaona usingizi. Leo anaenda kukutana na baba wa kambo ambaye akitaka nini ile lambalamba anampa, akitaka maji anampa, akitaka juisi anampa. Unategemea Simba atamfokea Azam? Na kuuliza wewe, hata wewe mwenyewe ungekuwa wewe leo ndo Simba unakutana na Azam, hayo mahitaji yote unapata, unaweza kumfokea? Eh? Wewe kula kulala imeisha, subiriaga safari nyingine. Kwa Simba hawezi kumtunishia msuli kwa nani? Kwa Azam. Kwanza ukiangalia game mbili zote zilizopita hapo, Azam game ya mwisho amecheza na URA ya Uganda akatoka 2-1. Msuli wa maana umeonekana, kiwango bora tumewote tumeappreciate Azam kweli ana timu nzuri. Amekuja ndugu yetu hapa Ameenda kucheza na Fufuni. Nani hapa ambaye anatokea Zanzibar? Akatueleza maana ya Fufuni. Mimi kuna mshikaji wangu yuko Zanzibar, nikamuuliza maana ya Fufuni ni nini? Kumbe ni timu ya watoto wa kitaa. Umenielewa? Yaani wale masela wanaokaa pembezoni mwa bahari ndio amecheza nayo. Na bado Simba amepata matokeo kwa tabu sana. Yaani kwa tabu. Yaani unafikiri kapewa kazi ya kuchambua nini? Kutoa mchanga kwenye ulezi. Kweli kwa yule Fufuni. Hebu imagine yule Fufuni angekutana na KVZ angekula ngapi? Sangekula hata 10 yule. Ila Simba napo anaona, yani kaona anashangilia kumpiga Fufuni, yani anashangilia utafikiri sio kamfunga Yanga, sio kamfunga Azam. Nikasema Simba kweli mmefikia huko? Kweli mnajiita ya tano kwa ubora barani Afrika. Fufuni wa kushangilia hivyo. Haya, anakutana na Azam kipimo cha kwanza. Hapo ndio nongwa inaanza sasa. Ndio maana sasa hivi ameacha kuzungumza mechi yake na Azam. Anazungumza, oh, Yanga amekutana na shangazi yake, si na nani? Si ulikuwa unachezwa mpira, matokeo yameamua. Kama unaweza shauri basi waliopo Mapinduzi, mimi na yeye, Azam na nani? Na Singida. Tumalizane mapema. Wale nani? Wale waandaaji wa Mapinduzi wana akili sana. Wakaangalia hapa bwana, Yanga sasa anachokifanya kwa huyu ni udhalilishaji. Wao wakutane Bongo, waje huku. Yaani Bongo huku anasema bahati mbaya. Hatukienda Zanzibar. Tukimfungaga sana huku anasema bahati mbaya. Tukienda Zanzibar tukimfunga inakuwaje? Mimi hapa siwezi kusema Azam tulegezee kamba huyo mwamba aje, hamna. Wewe kama Azam namalizana naye, malizana naye mapema tu, kwa sababu hana cha kukuzuia. Hawezi kufanya chochote. Yaani ni tuite samahani, naweza nikatumia hii kauli ya kwamba yaani Simba, mtu anayesema kwamba amemuona Simba na aliyemuona paka, anaweza akasema niliyemuona paka ni hatari kuliko aliyemuona Simba. Simba hana madhara yoyote. Umenielewa? Yaani unaweka hapa panya anapita hapo, sijui nani, hawezi kufanya chochote. Ila paka ukimweka ndani, nguo zako zinaharibiwa, panya anafanyaje? Paka anafanyaje? Paka atamhalalisha panya, sio? Maana bora ufuge paka kuliko kumfuga nani? Simba hana madhara yoyote. Na tena sitamani kuja kukutana na sisi Yanga. Sisi Yanga tumeshamfanya vibaya tena nje ndani, yani vyovyote tunavyotaka. Sasa hivi ndio maana narudia kusema hii kauli yangu kwamba Simba sasa hivi ni sawa na nyama iliyobaki kwenye mfupa ya kutafutiza. Yaani nyama yote nimeshakula, kilichobaki natafutiza. Kanyama kako sehemu gani? Kanyama kako sehemu gani? Nifanyaje? Nile. Sasa nitashiba kweli?
Kwa mwisho, Uchebe, zungumza na mashabiki wa Young Africans.
Bwana, mimi nachoweza kusema kwamba kuanzia hii hatua ya nusu fainali tarehe 9, twende tukaisapoti chama letu, chama lenye uhakika, lenye mpira ambalo ukilipa nauli yako kwenye boti hujutii. Kuna uhakika kwamba tunaenda kukutana na timu bora, kwa sababu tunaenda kukutana na Azam na nani na Singida, ambaye kwenye CRDB Federation nilikutana naye pale, nikamfumua, nikabeba kombe nikaleta. Leo naenda kukutana naye tena pale pale. Cha kumwambia salamu kwanza Masanza, mwambie uwanja ni ule ule, kilichobadilishwa huku ni wachezaji baadhi wameongezewa nguvu. Kwa hiyo kichapo hakiwezi kubadilika, kichapo kiko pale pale. Kama unalewa kusema eti ni shangazi, sio ni kaka, sio ni nani, ondoa hiyo dhana. Wewe leta timu yako yenye ushindani, na sisi wanayanga tunakuja kwa wingi Zanzibar kwenda kuhakikisha timu yetu inapata ushindi, na tunamtafuta kesho tarehe 8 Azam na Simba.
Na kesho Azam na Simba.
Mzizima dabi ya nusu fainali. Ndio mwenzetu anakuwa amefunga mabegi kurudi wapi?
Dar es Salaam.
Umenielewa? Hivyo anacheza saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 usiku. Mimi nachokiomba Azam Marini aongeze muda wa kusafirisha watu kutoka Zanzibar kurudi Bongo. Hakuna sababu matumizi mabaya ya hoteli. Wewe unalala kule kufanya nini wakati umefunga?
Nakuuliza hata mwenyewe, unalala Zanzibar kufanya nini wakati umefungwa? Ukifungwa funga mabegi yako kwenye Azam melini nyumbani. Kwa hiyo naomba kama si mwisho saa 3 si saa 4 boti kutoka Zanzibar, tunaomba iwe hadi saa 6 usiku, ili wakimaliza na mashabiki wao waingie kwenye boti warudi huko, watuachie wanaume tunaenda shughulini. Umenielewa? Labda kama kutakuwa na nafasi ya tatu kwenye haya mashindano, basi abakie kule. Kama hamna mshindi wa tatu, oya jikatai mapema, rudi kwako. Msimbazi pale bado pachafu, kafanya usafi. Umenielewa? Kasaidia hata kituo cha polisi pale kusafisha safisha. Umenielewa? Ila wanaume tunakuja huko sasa Zanzibar. Wazee kuna kishinakshi. Tunakuja tumepoa.
Shukrani Uchebe.
Tuna feel the vibe.
Vibe.
Tuna feel the vibe.
Vibe.
Hey.
Hapo kota muhimu.